Naam, karibu tena mtazamaji kwenye Kimasomaso leo tukiwa tunajadili gharama ya vyeti, gharama kwa wanafunzi wa kike, wanafunzi wa kiume. Bwana Omondi, tumlaumu nani iwapo haya mambo kweli huwa yanatendeka?
Naam.
Huwa mwajaribiwa nyie wahadhiri, mwajaribu na washinda, ama nyinyi ndio mnajaribu wanafunzi?
Hapa chuoni sijasikia jambo kama hilo kwa kweli.
Hapa Multimedia.
Hapa Multimedia ndio nataka niseme waziwazi kwamba ieleweke kinagaubaga kwamba sijasikia jambo kama hilo, lakini mtazamo wangu kama nilivyokuwa nasema, vile vile ni muhimu sana muktadha wa gharama ambazo tunazizungumzia zieleweke.
Ehe, ieleweke. Naam. Mm. Mhm.
Muktadha wenyewe ni kuwa tunapozungumzia wanafunzi, hali na shinikizo za maisha ni nyingi kwa sasa.
Mm.
Baadhi ya wanafunzi hawana ule muda wa kutilia maanani masomo yao vilivyo. Kwa hivyo unakuta kwamba hawajajitayarisha vilivyo, wanafunzi hawa hawajachukua muda wao kuhudhuria mihadhara ya mafundisho, na hatimaye mtihani unapokuja hawa wanafunzi wanakuwa katika hali ya kutaka kupita kwa namna yoyote vile.
Mhm. Naam. Mm.
Nilisema kuwa gharama ni za namna tofauti.
Mhm.
Ningependa niseme tunaposema kuna hongo, hongo hizi si wahadhiri wanaopewa.
Mm.
Kuna watu labda katika vyuo na vyuo tofauti tofauti, utasikia visa ambapo watu wanaohusika na mitihani, labda wanaotoa zile chapa, wale wanaosimamia mahali ambapo mitihani inapowekwa na kadhalika.
Mhm. Naam.
Hao ndio ambao wakati mwingine hao wanafunzi wanawahonga ili kupata ule usaidifu wa kuweza kuwa na unafuu wakati wa kudurusu na kisha kupita.
Mhm.
Ninapozungumzia mahusiano vile vile, mahusiano sio tu baina ya wanafunzi na wahadhiri.
Mhm. Mhm.
Nataka tuelewe kwamba baadhi ya wanafunzi
Naona mhadhiri hapo kweli unawaweka vizuri wahadhiri.
si watetei, labda wapo wanaofanya vile na nimesikia labda fununu fununu, lakini nimesema
Eh. Naam. Mhm.
Yaani ni mambo ya siri, maana hili si jambo ambalo mtu atakuja akwambie, bwana siku hizi mimi na mwanafunzi
naam.
Na atapita upende ukatae.
ananisaidia kihivi na upende ukatae, Bwana Omondi, huyu mwanafunzi mimi nishampa alama ya A.
Naam. Ni kweli, ni kweli. Wajua binadamu na mambo yao.
Naam, naam. Mm.
Ningependa tu kusema kwamba ieleweke vizuri kuwa ufadhili ambao nauzungumzia kwa sasa ni ule ambao tutasema ni wale wafadhili ambao wamevamia hawa wasichana, hasa wasichana, wale masponsors.
Mm. Mm, ma sponsors. Mm.
Na swala hili la wafadhili ama masponsors liko pande zote mbili.
Mhm.
Wavulana wamevamiwa na wale akina mama, na wasichana vile vile, mama sukari wale na baba sukari.
Mm. Akina mama sukari. Mm. Mm.
Hawa jamaa wamewachanganya hawa wanafunzi akili kwa kiasi kwamba hawa wanafunzi hawapati muda tosha wa kusoma, na hilo ni swala ambalo linachangia sana katika hizi gharama tunazozizungumzia.
Mhm.
Manake iwapo mtu hata ingia darasani kusoma, yeye yuko mwambao, yuko mitandaoni, yeye ana mambo yake tu anayatenda.
Mitandaoni anajianika nika tu kila pahali kwa raha zake.
Naam, naam. Kwa hivyo inafikia wakati ambapo miaka inavyosonga ni sharti atoke hapa na cheti.
Alama, cheti.
Na hilo ni swala mojawapo linalosukumiza jambo hili.
Mm.
Na kwa hivyo ningependa pia kusema wakati ambapo wakati mwingine baadhi ya wahadhiri wanajipata katika hali kama hizi, misukumo wakati mwingine inatoka kwa hawa wanafunzi wenyewe.
Mm. Wanawasukumaje? Labda pengine wasichana kwa mavalio, pengine amekaa kiti cha mbele pale, unatoa hadhara yako.
Hapana, nafikiri Lofty ni
Eh.
Labda
Naam.
vizuri pengine mwadhiri ataweza kuona haya pengine kidogo,
siwezi fafanua zaidi
Eh.
lakini tuelewe ya kwamba kizazi hichi cha mishemishe leo hii kuna wasichana ambao hawangoji kufuatwa, wana uwezo mkubwa wa kummiliki mwanamume na kumshawishi kwa kiwango kikubwa ili aweze kufanya naye mapenzi.
Naam. Wanafuata. Mm. Naam. Yaani simba siku hizi hawindwi, yeye ndo anatafuta mwindaji. Anasema ndio mimi nidunge mshale.
Aha. Kabisa.
jambo kama hilo.
Ndio mambo yalivyo.
Hatari, hatari.
Na sasa kuna wanaume ambao unapata kwamba katika nidhamu yao hawajaweza kujistamili kwa kiwango kikubwa.
Eh. Naam.
Mara anapopata kwamba vitoweo viko vingi, inakuwa rahisi yeye kuweza kuangukia kile kitoweo.
Naam. Naam, naam.
Na wanawake pia wamejua saikolojia kwa kiwango kikubwa ya wanaume.
Wanaume.
Wanajua ya kwamba ukimtega kwa kiwango hichi na hichi, yeye kukataa ile shinikizo lako inakuwa ni ngumu.
Mm. Ni vigumu. Manake inasikika kwamba inasemekana kwamba mwanaume ni macho tu.
Vivian, mwanaume ni macho tu. Ni kweli anavyosema kwamba mitego mingi huwa inatoka kwa wanafunzi kama alivyosema mhadhiri?
Kuvaa kwangu ni mimi kuamua.
Aha.
Kwa hivyo huyu mhadhiri anayefunza hapo mbele ana akili zake timamu.
Naam.
Ni yeye kuamua mimi nitaenda na huyu msichana baada ya hili somo.
Naam.
Huyu msichana naye ni yeye, kwa sababu kabla ufike katika chuo kikuu wafaa kuwa una miaka 14 na zaidi.
18.
18 na zaidi, naam.
Naam. Asongesha mikrofoni juu kidogo. Naam.
Kwa hivyo ukiwa na miaka 18 na zaidi waweza kujiamulia yale mambo ambayo wajua nikifanya hivi ni vibaya, nikifanya hivi ni vizuri. Kwa hivyo wewe kuamua kuenda na mhadhiri baadaye ni juu yako, na si ati huyu mhadhiri hawezi kujizuia na mambo haya.
Kujizuia.
Yuaweza, ni vile ambavyo amekuja hapo kufunza, yuafaa kufunza, aondoke aende zake. Mimi kuvaa kwangu nina kanuni zangu.
Naam.
Kama huwa napenda kuvaa hivi ni mimi, sijakwambia njoo njoo sasa mhadhiri njoo.
Njoo mhadhiri jameni. Sasa wacha nikuulize swali Vivian. Kwa mfano, pale mbele kabisa kumekaa wasichana wawili. Mmoja amevaa joho mpaka limegusa chini miguuni.
Naam.
Mmoja amevaa tuseme sketi kama yako size, sisemi ni mbaya, lakini tuseme kama ile. Mhadhiri atavutiwa na ipi?
Lazima avutiwe na huyu ambaye amevaa fupi kwa sababu
Kwa nini basi mnawatesa kama mnavaa fupi na mwajua zinawavutia?
Kwa nini mnatesa wahadhiri na mnajua ni binadamu pia?
Kwa nini mnawatesa wahadhiri?
Maanake muhadhiri umeketi
hatuwatesi.
Ukweli uliopo,
Vivian pale, mapaja yanaonekana, itakuwaje?
acha pia mimi niongee.
Ukweli uliopo.
Ukweli uliopo, unapata mtu amekuja class, amekuja darasani, lakini mavazi aliyoyavaa hata yaonyesha anakuja kusoma, yaonyesha maybe anakuja kitu kingine, ana nia mbaya.
Ana nia mbaya,
Ni afiche.
Ndio maana na sisi ni wanaume, waadhiri wanaume ni wanaume.
Naam.
Unajua wasema kizuri chajiuza, chajitembeza.
Chajiuza, kibaya chajitembeza.
Kikiwa kizuri, hapo ndio utapata mwadhiri ameingilia.
Naam, manake ana hisia.
Yeah. Yeah.
Vivian, kwa nini mnatesa wahadhiri?
Naam.
Wanasema hao wanaume wote wanazungumza hivyo.
Hatuwatesi. Tuseme mtu kama mimi vile ambavyo navaa, yani mambo haya labda pale ambapo nilelewa tulizoea kuvaa hivyo.
Aha.
Yani kubadilika tena ni kazi nyingine. Kwani msiache nivae vile ambavyo nataka?
Ni kazi ngumu. Na unajua tabia ni kama ngozi, ukivaa haivuliki tena.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo huyu mhadhiri asiseme ati mimi ndo nimekuja hapo kumfanya ashinde kujizuia.
Mbona wasivae?
Ana akili zake, ajizuie.
Nina swali.
Wasemaje Talo?
Mbona wasivae jinsi walivyokuwa wanavaa katika shule ya upili? Mbona wasivae hivyo?
Ama ni mambo kubadilika?
Shule ya upili yetu kwa mfano ilikuwa shule ya Kikatoliki.
Naam. Aha.
Na unajua kule kufungiwa kwa msichana hapati kupata uhuru wa kutembea, kuona mitindo, kufanya nini.
Uhuru. Naam.
Kwa hivyo akitoka pale yuaja nje, yani yuaja katika dunia ingine.
Aha. Yuayaona sasa.
yaani kama kukua gredi ameachiliwa sasa
Naam, sasa yuataka kufanya kila kitu. Huwezi sema, naam, hatukuwa twavaa hivyo juu twataka kuvaa.
Hapo ndo kuna shida. Asongesha mikrofoni pale, he.
Tulikuwa twavaa hivyo kwa sababu ni sheria za shule. Sasa tumetoka.
Lakini mungepata nafasi hata huko mungefanya mambo.
Naam, kwa sababu hivyo ndivyo nimelelewa, hivyo ndivyo mwingine amelelewa mwenye avaa nguo za fika huku, huyo ni yeye.
Aha. Naam. Mhadhiri.
Naam, Lofty.
Wacha niongee kidogo.
Kidogo kabla tupate mhadhiri.
Mimi nimekaa, nimeona wasichana wakikuja, wakiendelea kuendelea, wakifika sekondia, mwaka wao wa pili, wa tatu.
Ne.
Naweza kuambia msichana akiwa kama ndiye amejoin sasa, amekuja university, katika chuo kikuu, utapata mavazi yake yana heshima, lakini anapoanza kuona wengine vile wanavaa sasa, pia anaanza kujionyesha.
Naam.
Unaelewa sasa?
Pia mimi nipo.
Pia yeye hapo anataka kuonekana, akipita hapa wanaume wamemwangalia, wanavunja shingo.
Wanavunja shingo.
Sasa hiyo ndio jambo linalofanya kutaka kuwa kama wengine,
Kutaka kuwa kama wengine.
kuigiza.
Kuigiza. Aha.
kuigiza, labda ndio waingie kwa hiyo maneno. Sasa aelewe pia yako mahali wanaume wanamfuata.
Naam. Wanamfuata.
Yeah.
Naam.
Na ningependa kuongeza hapo kwa Talo, msichana kuanza kuvaa, labda alipokuja mwaka wa kwanza alikuwa yavaa vizuri, miaka inavyoendelea yuanza kuvaa vitu vifupi vifupi, kwa sababu wajua ukikuja katika chuo kikuu wataka kuwa kama wengine, si eti wataka kuvutia vijana, unataka kufit in, yani ukuwe na wale marafiki wenzako, yani uonekane, yani lile darasa lako katika jamii Ni pale juu yani.
Naam. limepanda daraja lile,
Si eti kwa sababu ya wanaume, wataka tu kuvaa vizuri, wataka kuonekana vizuri.
Kwa hivyo wanaume shida zao, nyinyi mwasonga mbele.
Shauri zao. Mimi nina na
Haya, mhadhiri, haya mambo huwa mnapambana nayo vipi?
Naam.
Manake sasa yanajitokeza hapa kwamba sijui nani wa kulaumiwa. Je, ni mavalio, ni mitindo, ni kutaka kuingia katika daraja kama anavyosema Vivian? Nyinyi mnakabiliana nayo vipi iwapo mhadhiri amefuatwa na huyu binti, ameona
Ama chuo ama pengine niongezee pia mhadhiri.
Naam, naam.
Je, ungeona kutokana na hiyo ya kwamba vyuo vianze kuweka kanuni ya mavazi
sheria ya mavazi?
Naam.
kwamba wanafunzi wasipitishe kiwango hichi wanapovaa na kwenda madarasani?
Kwa kweli tunavyozungumza hivi, vipo vyuo ambavyo vimeweka sheria na kanuni kwa kiwango fulani. Baadhi ya vyuo kama hivi vya ambavyo vimeegemea kidini kidogo vina sheria na kanuni ambazo zinafaa kufuatwa na wanafunzi katika mavalio yao. Licha ya hayo, labda pia niseme hivi kuwa kwa maana tunazungumzia swala la gharama. Tukasema kwamba hizi gharama ni za namna mbalimbali.
Kama tulivyosema.
Naam. Na pia nafikiri ni vizuri tufafanue, tuelewe kuwa baadhi ya gharama ni za wanafunzi wenyewe kujitwika. Na baadhi ni zile ambazo zinahitajika na vyuo. Swala muhimu ambalo watu wanazingatia ni ile adabu na kujistahimili mtu kama binafsi. Manake utakuta wanafunzi wakati mwingine wanakufuata, wengine wanavalia jinsi wanavyovalia, ni huru wao kuvalia, lakini kuna kiwango na kipimo. Lakini kuna swala la adabu, na adabu ni swala la kibinafsi. Naam.
Shukran sana.
Lakini Lofty, hii
Kabla ya kuchukua pumziko, naam.
mchakato wote huu mimi naona yani una kizingaombwe fulani. Kwa sababu hapa ni mwanafunzi amezidi miaka 18 na mhadhiri ni mtu mzima.
Naam.
Unanielewa? Sasa hawa watu hata wakianza
Naona Talo anasema ndio pamoja na Vivian.
kushiriki ngono, wapi unaingiza kiwango ya kwamba wanashiriki ngono kwa sababu ya kupeana maksi shuleni ama tu wampendana? Maana mtu akiwa na miaka 18 kulingana na sheria ya Kenya ana uhuru wa kuhusiana na mtu yoyote.
Kwa hivyo kuna kizungumkuti.
Kwa hivyo hata mwanafunzi akatoka hapa na akaenda nyumbani kwa mhadhiri kwa mfano, sheria gani utatumia katika nchi yetu kumshika mwanafunzi wa miaka 20, 21?
Kumshika. Ndio maana hawajashikwa Dani.
Ndio nakwambia sasa tumeingiza katika balaa belua isiyoepukika.
Ambao haitokeki.
Maana yake hawa si watoto wadogo tena. Sasa akija hata akimpatia max 80 na aseme amepita kweli
Si kwa sababu ya ngono.
si kwa sababu ya ngono, na mnajua kweli huyu alionekana na mwalimu mahali fulani, utajitoa vipi pale?
Lakini katika enzi hizi, yani the means don't matter yani. Yani njia ile ambayo ulitumia kufika hapo haijalishi.
Haijalishi,
Si kama una pesa, kama umefika hapo, kama una cheti unacho.
bora maisha ya tiki.
Ya maisha yaendelee.
Aha.
Naam.
Kwa hapo tutachukua pumziko, tukirudi tutakuwa tunajadili na kuangalia ni namna gani kitendo hiki ama vitendo hivi vya kutafuta mbinu mkato ambavyo hutoka chuoni vikaingia hata kazini vinaozesha vipi jamii. Gharama ya vyeti. Pumziko kidogo.